Mbona mimi leo mmekuja kwa upendo wa H Baba? Angalia hapa. Ni media ngapi sasa zimekuja? H Baba ni mdogo sana. Mdogo kwa sababu mimi ni mkubwa kwenye ukubwa wangu, kwenye udogo wangu watu wanasema H Baba ni mdogo. Sasa mimi ni mdogo kweli. Na mimi natokea familia moja ya kimaskini hatari sana sana sana, iko chini kabisa, lakini kwa heshima ya Konde Gang for everybody, kwa heshima ya Harmonize, kwa heshima ya team nzima ya management ya Konde Boy, nawapa respect sana kwa sababu bila wao H Baba hata leo huu barozi asingeuona sehemu yote, asingeusikia sehemu yote. Na bila mashabiki kwenda sawa na H Baba huu barozi leo ningekuwa nausikia kwenye tochi tu. Yaani namulika tochi tu nasindikiza wenzangu, lakini nawaambia kitu kimoja, mjinga kwenda kurudi sio mjinga. Siku zote kwenye maisha mjinga kwenda kurudi huwezi kuwa mjinga tena. Kwa hiyo kamwe mimi nawapenda sana na naheshimu sana pia mawazo yenu. Kwa H Baba ni mtoto wa Mwanza, Mr Mwanza, mimi naiwakilisha Mwanza. Mimi ndio Mr Mwanza. Mimi ndio SATO. Wewe kila SATO jua umemla H Baba. Mimi ndio H Baba mwenyewe sasa. Kwa hiyo kama umpendi H Baba usile SATO na usile SANGARA, usile samaki anayetoka Mwanza. Ila kama unakula SATO, yani jua kabisa hapo H Baba anahusika. Kwa hiyo mimi nawapenda sana, nawaheshimu sana na tutaendelea kuwa pamoja kwenye shida na raha kwa pamoja. Nilikuja mwenyewe bila bodyguard. Mimi ni msanii ambaye natembeaga peke yangu, lakini kwa leo nitamuomba bosi anipe hata bodyguard wawili, kwa sababu cheki anaweza kuwa hata kuna watu wametumwa wananivizia kwa nikabe wananinyang'anya cheki. Sasa cheki watasaini wao jamani, kule watachukua wao jamani. 100 nikipata 100, tofali moja 900, simenti 1200 sasa hivi kwa daa.
1200. Na usafiri.
Na usafiri. Simenti Dar es Salaam ni 17,000.
Leo tarehe ngapi?
16,000. 16,000. Inabidi sasa nijenge sasa kagorofa fulani simple kidogo ili kidogo mambo ya mimi sishindani magari jamani. Kiukweli kabisa mimi nishaendesha magari yote unayojua wewe. Hata hapo kuna watu wengi hamjasoma jina la ile gari ambayo nimekuja nao. Nataka niwaambie ile inaitwa Porsche Cayenne. Porsche Cayenne ni gari ghali sana duniani. Ukiangalia ni kama ya kawaida hivi, kasome nembo afu Google hapo sasa hivi. Wewe andika tu Porsche Cayenne 2017 utaelewa H Baba anamaanisha nini. Lakini si vyema sana tukaenda kwenye ushindani wa magari. Tuende kwenye ushindani wa maendeleo kuhusiana. Mimi napenda ujenzi.
Naweza kusign kabla sija open check huku.
Aha, ngoja.
Nisije nika open na kaacha kusign.
Jina Hamisi Ramadhani ndio.
Leo tarehe 4.
Sasa huko subiri saini huko nichukue cheki yangu. Hii tumeweka fundisho kwa wasanii wengine wanapokuwa wanatangaza kwamba kapata issue fulani. Hii ni vyema zaidi unakuwa na mwanasheria vyema zaidi na ukaonyesha kile unachopewa, sio tu waambie Watanzania kwamba mimi nimesaini sijui bilioni ngapi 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 ngapi. Mimi nimepata hela ndogo sana, ni milioni 100 tu, lakini nakuonyesha cheki yangu, uthibitisho, na nakuonyesha mwanasheria ninavyosaini kuamini kile mimi nilichokipata. Sio unatuambia kwa mdomo afu kamera moja imesimama mbele yako, afu kamera ya kwako. Unamaanisha nini? Inakwamba ni uongo, sio ukweli, ni uongo. Sasa huu ndio ukweli, umeona hapa? Kamera zingine ziko huko nyuma, sijui ziko 100 na ngapi. Mimi mpaka sasa najiuliza hapa, sijui imekuwaje leo. Huyu H Baba huyu. Ila hii yote ni big up kwa Harmonize Konde Boy Jeshi, mfalme wa sasa wa BONGO FLEVA. Konde Boy Jeshi ndio mfalme wa sasa 2021, ndio msumbufu wa maisha ya wana BONGO FLEVA wote. Watulie, wamwache, albamu inakuja huko. Albamu inakuja huko. Na mimi nishapata 100 hapa. Nikitoa 75 nikaweka tu kwenye ujenzi, ile kwanza 25 tu inanitosha. Kipunguza hata 10 nikaiweka sehemu fulani hivi. Ice. Bana, umeniokoa. Nilikuwa na hali mbaya. Au nikashushie Mwanza. Anapiga mahesabu hapo.
Hapa wewe kwanza.
Jamani naanguka wino.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.